Uzuri kwa watu wananichukia, hakuna mwenye ako na gari.
There is a war going on here on TikTok between Esther Musila and Gen Zs. It has been going on for a while, but now it has become fierce. Eh? Sisi tumekaa tu tunaona missile kwa hewa zinapita kipande hiyo ya Musila. Musila naye tunatoa ime
We, watu wangu, hakuna kitu imeniuma kama hiyo ya Esther Musila. Wacha nikwambie, Wakenya wanaweza fanya mtu ajiue within a minute.
Uzuri kwa watu wananichukia, hakuna mwenye ako na gari.
Okay, iko hivi.
Namwambia huyo mama watu wakwangi maskini venye ufikiria. Ati akiambiwa tu ukweli tu hivi comeback yake ni kuita mtu maskini.
Uzuri kwa watu wananichukia, hakuna mwenye ako na gari.
Akiambiwa tu kwa ukweli hivi comeback ni kuita mtu maskini. I mean, most people are doing better than your kids. Most of the people you call poor, they are doing better than your kids. Imagine.
My love, hebu jitahidi kupunguza ushauri kwenye maisha ya watu. Watu wanajua exactly nini wanakifanya.
Brand ambassador wa umaskini. I so kwa traumatized wewe. You're traumatized, you have mental problem. There's just something is going on with you.
Mnaonichukia, mkichoka kunichukia, mje tuwe marafiki.
Wewe mama, usiniletee bipolar issues zako. Mimi usiniletee bipolar issues zako. I said what I said and I meant every word that I said unapologetically.
Cheki, haunipendi, hutaki nipende, hutaki nipendwe.
Okay.
Unataka nini?
Kuna war inaendelea pale TikTok. Esther Musila amekuwa exposed, yani analia kama mtoto.
Madam Esther Musila, usipochunga mama, utavunja hii ndoa yako wewe mwenyewe. Na kuona vile bado unaendelea kujibiza. Nilishakwambia madam, eh? Disable the comment section. Hautaona hizo negative comments. By the you know, wewe ni celebrity. Obvious ukipost kitu expect so many comments and unfortunately many of those comments ni negative comments. Vitu zinakuudhi. Na hata ukisema I don't care what people say, I don't care what people write. Binadamu ako na limit. One day utasema I've had enough. Wewe mwenyewe utavunja hii ndoa na mikono yako mwenyewe. Hautawezana na hawa vijana kutusiana. Your age does not allow. Might, wajua madam, you don't know. Wakenya ni dangerous when it comes to attacking each other kwa social media. Ndio maana hata Kenya inaogopwa na nchi zingine. Okay. So many countries in Africa cannot dare Kenyans kwa mambo ya kurushiana maneno kwa mtandao. We are number one in Africa. Sasa kama Afrika ilichoka, walipatia Kenya heshima kwa mambo ya cyber hii kutupiana maneno, madam, utaweza wa vijana kweli? Why don't you just disable? Kama huwezi toka kwa social media, why don't you disable the comment section? Because ukianza kupewa nini feedback kama hizi, ukianza kuandikiwa comment kama hizi, how do you feel? Na wewe you know you are responding because those things are hurting you. Si ati you are enjoying seeing them, they are hurting you. And one day usipochunga, wewe mwenyewe utaend marriage. I'm telling you.
Hmm? Lakini acheni nitoe maoni yangu kama The Ivano TV. Mimi naona ile kitu yenye Esther Musila anafaa kufanya juu amesema akiwa na Guardian Angel watashikisha watu wenye wanamubully. Unajua watu wanamwambia, oh, uliolewa na kijana, sijui achilia huyo kijana, sijui we moshosho, sijui whatever. Yani wanamuita majina zote mpaka amekuwa depressed. Lakini kama mimi ningekuwa Esther Musila, as long as niliamua yes, nitaingia kwa social media, mimi singekuwa na nini, singeshindiana na watu ati nione watu ati wananitusi na wajibu. Mimi singekuwa na hiyo time. In fact, ukinitusi mimi na nini na kublock tu, ukinitusi na kublock tu, kuliko umenitusi niende nichukue comment yako nikuongelelee. Hapana, hiyo time mimi siwezi kuwa nayo.
Esther Musila, unajua mimi nimekuwa nikishangaa Ni nini watu huwa wanauliza huyu madam, na nimepata jibu. Jibu ni kwamba watu wengi wanaonea huyu madam wivu, na mtu yeyote mwenye unaonea wivu wanga unafika mahali unamchukia. Kwa hivyo ni wivu ilianza, and then sasa tukaingia chuki. Ndio sababu saa hii watu wanamchukia, kwa sababu wenye wanamchukia ni wale wako na wivu na yeye. Unajua mimi siku zote siwezi nikakuwa upande ya watu wenye wako na wivu, siwezi, kwa sababu mimi sikuangi na wivu. Kwa hivyo as long as nina realize uko na wivu, mimi sio rafiki yako na siwezi kuwa rafiki yako. By the way, this is totally ridiculous. This is out of order. Ni nini mnaulizanga Esther Musila by the way? Huyu madam anafanya video zake, anaishi maisha yake to the fullest. Anafanya video yake akikuwa kwa mansion yake, nyumba yake mzuri. Anafanya video akikuwa kwa gari yake mzuri. Anafanya video akikuwa na handsome husband wake vizuri. Na wewe unamjibu hiyo video ukikuwa kwa kibanda. Unajibu hiyo video ukikula mandondo na chapati kwa streets. Unajibu hiyo video na unaishi bed sitter ama single room yenye iko na choo nje. Mutatoshana siku gani? Mutatoshana na yeye siku gani? It is very simple. Wale watu mnachukia huyu madam, wewe jiangalia maisha yako na ujaribu kukombea maisha yako na yake. Are you people the same thing? Muko same?
Lakini Esther Musila aki mimi namuhurumia. Juu unajua ni yeye alianzisha hii mambo. Ni yeye alianzisha hii mambo. Na wenye wanatusi Esther Musila, this is my message for you. Yes, mnamuita mama mzee, sijui ameolewa na kijana, but my question is, wewe mwenye unamtusi, utafikisha hiyo miaka? Aya, kitu ingine unamtusi kwa nini? Hajakutusi. Unaenda unaanza kumtusi.
Oh, unasikianga aje kuolewa na mtoto? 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 Listen. My marriage is none of anybody's business. So if any one of you has a claim over Peter Omwaka, jitokeleze saizi. Kuja uniambie ulimlea lini so that you are responsible for who he chooses to marry in his life. When Guardian was meeting me, he didn't know I was 50 years. Must you keep shouting my age? I am more than my age. I am a person. I have an identity. So, this talk about, oh, he married a 50-year-old, he knows. And he was man enough. Actually, I love that guy for who he is. He didn't need to look up my age. My age doesn't matter. We've been together 5 years. We didn't ask you for permission to get married. And the ones who say, oh, ni kijana mdogo, unajuaje ni mdogo? Unajuaje? Mimi ndio najua si mdogo.
Imagine mi nawapendanga vile Guardian Angel anakuwa ananibarikingi na video na nyimbo zake. Esther Musila, imagine mimi most of the time namuonanga tu akifanya gym, yani she is just minding her own business. Lakini wewe na umaskini wako unaenda, I'm sorry to say this, unaenda kwa TikTok yake unaanza kumtusi kama nani. Hajakukosea, unamtusi tu bure, anafanya vituko zake unamtusi bure. Alafu unaenda kupiga magoti eti Mungu nisaidie nipate gari, nipate sijui nini, Mungu saidia mamangu ni mgonjwa. My friend, Mungu hatasikia hiyo maombi yako.
There is a war going on here on TikTok between Esther Musila and Gen Zs. It has been going on for a while.
But now it has become fierce. Eh? Sisi tumekaa tu tunaona missile kwa hewa zinapita kipande hiyo ya Musila. Musila naye tunatoa imetoka hiyo inapita kipande hii ya Gen Zs. Vita ni kurushiana maneno, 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 ma weapons, eh? Forget about Esther Musila. Forget about Gen Zs. I want you to put your focus on Guardian Angel. I have always told you people here, men and women will never be equal. I want you to observe how Guardian Angel is focused, composed, quiet, calm. He's not changing his content. He's not coming out here to defend his wife. He's not coming here to defend his relationship. He's not coming here to prove anything. To him, life is going on as usual. And actually he said, Mungu atampigania vita zake. Hii vita bibi yake anapigana si ya Guardian Angel, ni yake peke yake. According to you, that man may have not done right being with Esther Musila. But how he's handling the whole issue is so masculine. It's so manly. It's so admirable. Eh? It should be focused on. You people forget about Musila. Forget about Gen Zs. Your focus should be on Guardian Angel, because that kind of calmness is what this nation requires. It's what this society requires. Kudos to Guardian Angel for not falling for this nonsense. And Esther Musila, you are the only person who can put stop into this.
Kwa sababu tell me why mimi niko kwa TikTok nafanya vitu zangu, hatujuani, unakuja kuanza kunitusi bure kama nani? Wewe ni nani? Nimekufanyia nini? I've not talked about you. Esther Musila aongeangi kuhusu watu wengine. Apart from ukimtusi ndio anachukuanga. Yani, hey, hiyo hatred my friend imekuwa too much. Huyu mtu atajinyonga, imagine.
I have kept quiet for a long time. But I promise you, just like my husband said, E 2026, kutanuka. Kutanuka. That one I'm promising you. I am not defeated, but I will continue to stand up for myself. Because I will never be bullied into silence. I will never be a victim or be made a victim of my life choices. What makes you think you have the right to come and tell people how to live their lives, who they should marry? What makes you think you have the right to do that? And when you're responded to and told, keep your advice to yourself, now I have insulted you.
So mimi kama, I'm sorry guys, kama mimi ningekuwa Esther Musila nimeona amesema ata arrest mwenye atakuwa na mtusi, but ata arrest hao watu wote na vile ni wengi. In fact 90% ni wale watu wenye wanaendanga kumtusi tu. Unapata mtu ndio huyu anakutusi tu, kila ni kama anagojanga tu uweke post akutusi.
Guardian Angel, you need to sit down your wife and tell her whatever she's doing on TikTok ni upuzi, ni ujinga hii anafanya. Hizi ni vita za wanawake. Na sisi kama wanaume hatuwezi ingilia vita za wanawake. But if it's a must for us to comment or talk about them, then we are going to involve you, Guardian Angel, because you are the man of the house. Hizi vita amefungua TikTok na maGen Z na watoto, sidhani ataweza. Hawa ni watu wako na wamejiseti tu mahali kwa wifi. And the more she responds, hiyo ndio happiness yao. And you see, this is an old woman.
Mwenye anafaa angalia aona hao ni watoto na hii ni utoto wanafanya, alafu anaachana nayo, anaondokea, anaona hai make sense, hai add value kujibizana na wao. But now she is busy provoking them. Oh, we ni maskini, wewe huna gari. Yeye hata at the age of 19 maybe hange afford Crocs. And now at the age of 50, she's expecting this young lady, this young girl who is 19 to be on the same level na yeye at 50. Haiwezi, hata yeye anajua hai make sense. So tell her to spare this energy, apeleke gym. Hii atapata pressure bure, atapata pressure. Hatutaki state funeral. You get what I mean? So you need to sit her down, umwambie hii achane na hii michezo kabisa. Hawa ni ma-Gen Z. These are people who are just in university, colleges. You know, they are busy studying. Na wakipata time wanamprovoke kidogo na akikuwa triggered ana reply na mambo inaendelea. Inamsaidia namna gani? So
Eh? Ni kama anagojeanga tu uweke posta kutusi bure tu. Na watu ndio unapatanga hawaendeleangi. Napatanga mtu mashida zinamfuata, hata akipata job anafutwa, akipata pesa ajui vile zimetumika. I've seen a lot of people advising her aache kureply hizo message. Juu manze, as long as aliamua kuingia kwa social media, that is definitely what will happen. Si hata Oga the Top, Oga Obinna anashindianga kuambiwa yeye ni wa Illuminati, huwa ana sacrifice watu. Mnaonanga akirespond kwa hizo vitu? My friend, social media is not for the wicked. Not for the weak ones. So mimi, I'm praying for them at least. So guys, what do you think about it? Ni yeye anachokoza watu ama ni watu wanamchokoza? Tupatane hapo chini kwa comments manze.